Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Rayvanny alivyokuwa anatoa nyimbo ambayo wewe ndio ulikuwa video vixen, ilionekana kuna matatizo baada ya Rayvanny kwenda zake Marekani. Alionekana na mdada mmoja hivi wa kizungu, na kuna vitu viliongelewa pale, ikasemekana kwamba wewe umeachwa, na wewe pia ulitoa baadhi ya vijipovu kwenye Instagram, na ghafla tukaja tukaona video ya kwako wewe na Rayvanny, wewe ukiwa ni video vixen. Sasa hii inajaribu kuirelate na hiki kitu ambacho kinaendelea. Inawezekana mlikuwa mmeandaa hiki kitu ili kusudi wewe uweze kutambulisha vitu vyako ambavyo unavifanya, na sasa hivi tunaviona.
Siwezi sana kuingia deep kwenye hiyo, lakini sijawahi kukaa chini nikafanya kiki yoyote na mtu yoyote. Na I'm living my life, narudia tena. Hicho kipindi unasema it was true, ndio ilikuwa na tatizo na video tulikuwa tushashoot na tulikuwa itoke, kama ninavyokuambia mambo yanakuwa yanaingiliana, umeelewa? Mambo yakaingiliana kama ilivyokuwa and yeah, ikawa vile. And now hii issue tulipanga tangia wiki iliyopita, mambo yameingiliana, siwezi kusema na stress zangu au na nini niache kufanya kazi ya watu ambayo nimesha sign mkataba, ambayo nimeshapokea pesa kwa ajili ya hizi issue ambazo zinaendelea.
Okay.
Yeah.
Unajua utatulaumu bure kwa sababu kwa nini tunauliza hivi vitu? Kwa sababu vinatokea na hatuna haja ya sisi kuvinyamazia kimya, kwa sababu sisi tunahitaji kujua.
Yes, nawaelewa sana.
Baada ya vile vitu kutokea, of course tulikuwa hatuna kithibitisho ambacho tunaweza tukasema kweli Fahyma ameachana na Rayvanny, mpaka pale Rayvanny alivyopost ile chats inaonekana kabisa ni wewe ulikuwa una chat naye, unamwambia kwamba amsahau kabisa hata yule mtoto ambaye umezaa naye. Na Rayvanny tukaona kwamba anasema wewe unapenda sana maisha ya gharama na amesha kuonya zaidi ya mara kadhaa, lakini wewe husikii. Unaonekana ni mtu fulani hivi ambaye unapenda kufanya vitu kwa watu ambao unawaona na wewe unatamani kuwa kama vile, ila Rayvanny amekubana sana hapo inaonekana.
Si kweli, mimi sijaona hiyo post. Alafu yeah,
Nikuonyeshe hiyo post labda.
muda unaenda unionyeshe sijui isome, lakini mimi siwezi kuzungumzia hivyo vitu kwa sasa, but what I can say, anisamehe kwa labda vile nilivyomwandikia, it was yani siwezi kuzungumzia.
Okay. Kama una hasira hivi.
Yes, it was a panicking. Lakini kwa leo siwezi kuingia deep sana na hivyo vitu, but hiyo kauli yangu najua ilimkera sana and I'm really sorry for that.
Anyways, mimi nataka kujazia hapo hapo. Kama ilikukera, kuna kitu gani cha mno ambacho kimetokea hapo paka ikakukera hiyo situation ukaamua kuandika vitu kama hivyo?
Hiyo sasa ninarudi tena pale pale kwamba siko tayari kuvizungumzia hivyo vitu kwa siku hii ya leo. When the time is coming, nitazungumza kila kitu.
Kitu.
Yeah.
Na hii issue imetokea sasa hivi ina zaidi ya wiki mbili, wiki tatu, sio eh? Ambayo inasemekana wewe una ugomvi na Rayvanny, right?
Ndio.
Nikiangalia post kwenye page yako ya Instagram inaonyesha kuna video siku 4 before umepost ukiwa nyumbani kabisa pale pale kwa Rayvanny, lakini inaonekana kuna mtu alikuwa anakushoot pia. Sijajua kama huyu ni dada wa kazi ama ni mtu ambaye mpo naye pale anakusaidia, ila inawezekana pia anaweza kuwa ni Rayvanny kwa sababu yeye pale pia ni kwake ambaye alikuwa anakushoot. Lakini pia hapo hapo post ya mwisho kabisa ya juzi ambayo inaonyesha video clip ulikuwa unaimba kabisa nyimbo ya Rayvanny. Sasa hii inatudhihirishia kabisa kwamba nyinyi watu mpo kwenye kitu fulani mnakitengeneza, afu after that kila mtu anaweza akaja kuongelea mambo yake.
Ngoja nikwambie kitu. Kugombana kupo, kupatana kupo. Umenielewa?
Kwa hiyo tutegemee kupatana kwenu.
Usipende kuishi watu wagombane. Kama mimi sijasema tutegemee kupatana kwetu, lakini mimi nasema hivi vitu kwa sasa hivi siko tayari kuvizungumzia, lakini azikitokea imeonekana tuko pamoja, basi ni vitu vya kawaida sana yani.
Mimi sijataka mgombane.
Kwa sababu hata wewe una yani, naomba usiniingize sana huko.
Sitaki kukuingiza kwa sababu ngoja kwanza Fahyma.
I'm tired. Nimechoka.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambaye ulikuwa unahudhuria sana kwenye sherehe za Wasafi.
Naomba nikujibu hiyo direct. I was very busy na hizi products kuziandaa. As you can see, leo ni Alhamisi.
Ngoja kwanza basi Fahyma.
Sikiliza, juzi ilikuwa ni Jumanne, right? Jamani, ilikuwa Jumanne. Leo ni Alhamis. Nilikuwa na only 2 days, Jumatano Na leo Alhamis. So I was very busy ile Jumanne na Jumatano nilikuwa nafanya shoots kwenye za kukaa kwenye billboards barabarani, lakini pia nilikuwa nafanya shoots kama leo vile umeona.
Okay.
Kwa nilikuwa sina time kabisa.
Hivi ili swali nataka nikuulize kwa sababu wewe ndo mama wa mtoto. Ni nani ambaye wanambadilisha style Jaydan?
Mimi mwenyewe.
Sasa Rayvanny alibadilisha style kwenye siku ya nanili, siku ya 40 ya ngoja kwanza, ngoja ngoja.
Mimi naomba ni correct kitu please jamani.
Hapa inaonekana kwamba huwa unamwangalia Rayvanny akiweka style, mtoto naye unamtupia. Yaani hapa mimi najaribu kukusanya zile dots, inaonekana kabisa yani nyenye watu bado mpo pamoja.
Sasa sikiza nikwambie, listen nikwambie, ile style mwanangu nimeifanya tangia mwezi wa 10 tarehe 10.
So kweli.
Nani, naomba simu yangu ni prove wrong.
Hebu ngoja tuone to prove wrong, kwa sababu mimi nimeiona ile style amepostiwa mtoto juzi tu jamani na Rayvanny, nimemuona siku hiyo hiyo.
Ngoja ni ku prove wrong sasa hapa.
Ngoja tuitafute hapo tuione.
Unaona? Unaona? Hii hapa.
Hiyo hapo,
Lini?
hebu tunaomba uwaonyeshe hapo kidogo.
Ni tarehe 17 Novemba, as you can see. Yeah.
Tarehe 17
Novemba.
baba yake naye akaja kuweka hiyo style.
Sasa hapo siwezi kuzungumzia masuala ya familia yangu kwa siku ya leo.
Rayvanny huwa ni nani ambaye huwa anamdesign kwenye masuala ya kuvaa pamoja na style yake ya kichwani?
Leo si Rayvanny, leo ni siku yangu mimi na product zangu. I'm really sorry for that.
Anyway.
Unaweka juu sana tukicheza. Mwanzo nilikuwa nimetoa asilimia kama 20 tu kwenye hizi pads za Amoret, lakini wenyewe kama kampuni wakakaa wakanifikiria, wakaamua kunipa uambassador wa Choice Baby Diapers. Yeah, kwa it was hivyo.
Okay, 20% ya hisa. Hatufahamu Fahyma anafanya nini out of kuwa celebrity tu, mpenzi wa mwanamuziki. Ni kitu gani ambacho Fahyma anakifanya mpaka kimemuingizia pesa za kuweza kuwekeza kwenye kitu kama hiki?
Siwezi kuzungumzia vitu vingi sana, but I have my own business. Sema mimi sio mtu wa kuonyesha vitu vyangu. Yeah. Ikifika time everyone atajua.
Lakini ni biashara, huenda ukapata wateja kupitia wewe kujitangaza au
Yani biashara, lakini jua tu hivyo kwamba muda bado ya.
muda bado. Okay. Tukiachana na leo wewe kuwa balozi, tuingie sasa katika maisha yako ya kawaida ambapo sasa hivi umekuwa una trend sana kupitia Instagram. Wewe sio mtu wa drama sana. Hii imekuwa vipi?
Mimi unajua kwanza hata sijaona.
Huwezi kuwa serious.
Sijui chochote.
Hujaona kweli yani zile posti zote?
Mi Instagram naingia nikiposti tu alafu naondoka, natoka.
Kwa sababu gani unaogopa matusi au?
Hapana. Niko busy sana na familia.
Okay. Si mtoto tu na saizi ameshakuwa kuwa au familia gani tena nyingine? Ni yule dada tu ndo ambaye anakupa pressure wewe usiweze kuingia kwenye Instagram, yule dada video vixen kwenye video ya I love you ya Rayvanny.
Hapana, lakini siwezi kuzungumzia hivyo vitu saizi kwa kweli. Ni vitu ambavyo sivitaki hata kuvizungumzia wala kuvipa priority sana. Yeah, hivyo.
Ukuonekana Madale na Rayvanny, shida nini?
Wewe.
Utaanguka sasa, sogea huko.
I was very busy na kuandaa this thing ambayo leo tuko hapa. Unajua si nilikuwa ni lini vile 14, yeah, na leo it's Alhamis, kwa hiyo I was very busy ile Jumanne.
Jumanne. Lakini nyinyi ni familia, tumekuwa tukikuona katika events nyingi sana za WCB na vitu kama hivyo. Ile ilikuwa vipi? Ndio kwamba hamko karibu na Rayvanny ndio maana umeshindwa kufika au
Mbona naendaga events nyingi sana? Kwa nini ile tu watu wanaongea sana?
ndio tuambie sasa kwa nini eh?
Yeah, nilikuwa busy na familia yangu.
Okay. So make it clear, wewe na Rayvanny, are you guys together au ndo mmeachana kabisa?
Yeah. Siwezi kuzungumzia hicho kitu kwa sasa. Ikifika muda nitaita waandishi habari kama hivi, then nitaweka kila kitu wazi, but for now leo naomba tu niishie hapa kwenye hizi product please.
Kwa hiyo tutegemee kumuona tena Rayvanny na Fahyvanny wakipostiana kupitia Instagram.
Mungu ni mwema, anaweza kuyatenda yote. Yeah.
Anaweza kutenda nyinyi kurudiana pia, si ndio?
Hapana, sijasema hivyo, lakini ndo nimemaanisha hivyo ni kwamba yeah.
Yeah. Yeah, nini sasa?
Ni kwamba ni siwezi kuzungumzia hicho kitu saa hizi.
Au sio?
Yeah.
Okay, shukran sana.
Asante sana.